Hawapendi niwepo na ukimbiza upepo kamfanya mfeto. Eti sishiwi vituko, yani pombe tukiliko hadi nalala huko huko. Mbali niliko
Oi pala. Vipi?
Mwanangu.
Mbona kama hivyo?
Ah, we, ngoja. Mnafikiri mimi siwezi kunyanyuka? Ah, we.
Nyanyuka basi ona.
Ah, we, mimi blogadia. Hapa mimi blogadia. Siwezi kunyanyuka nafikiri? Ah, we. Hapo kunyanyuka siwezi hapa.
Hii kazi kweli.
Tulie, wanangu tulie. Mimi nipo fiti. Oh, unanichukulia barida.
Kwa shida nini? Mbona umekaa hivyo?
Tulia. Mawazo tu.
Mawazo ndio kae hivyo ulivyokaa vile.
Hapo. Umeona eh? Umeona eh? Hapo umeona eh? Chukulia hiyo. Fresh. Haya, tutulie sasa. Hapo tutulie wanangu. Hapo tutulie.
Shika kidude chako.
Ngoja. Ngoja. Subiri sasa hapo. Wewe niko wewe mimi strong, unajua strong?
Eh, nakuona.
Mnanichukulia poa eti.
Shida nini? Mbona ulikaa vile?
Mawazo.
Mawazo?
Niko napiga mawazo hapo, niko na booking mawazo marefu.
Sasa mawazo gani rafiki yangu nakaa vile yani?
Eh? Fanyia jua wenyewe mshazo watu washike tamaa, ukashika sijui kichwa. Mawazo amedondoka pasikia wanangu. Unajua nilikuwa nachokeleza nini pale? Hapo mimi nilikuwa napiga mawazo. Sisi hapa umri unaenda. Na kama umri unaenda, sisi inabidi tujitengenezee mtaji. Sio umeelewa? Na mtaji tunataka tuutengenezee sasa. Baadaye maisha yetu yatakuja yakae sawa. Umenipata? Maisha yakaenda vizuri, sisi tunakuja kuishi kibosi. Hela hata mimi hapa nilikuwa sipati shida kwenda kuchukua madude ya nini kupiga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka maisha yetu yabadilike. Wewe una mtoto?
Eh, mimi na mtoto.
Wewe na?
Ah, mimi bado.
Wewe atakuwa mtoto wako wa shule huyo. Wewe umri huo wewe mtoto. Wamekugongea. Walai. Sikiza wanangu, tubadilike. Umeelewa? Tubadilike katika maisha haya.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na wasanii sasa.
Katika maisha ambayo tunaishi lazima tuwe na mitaji. Sijui umeona mnaelewa wanangu?
Shakuelewa hapo.
Maisha yoyote lazima uwe na mitaji.
Ah, sana.
Lazima uishi kwa mipango na discipline. Usipokuwa na discipline, maisha dunia itakutesa.
Ah, mimi na wazo moja. Unajua hizi baa na guest ndio biashara ambayo ina trend sana, ndio zinajaza. Au unasemaje?
Kweli, kwa sababu sasa hivi kila sehemu unapoenda unakutana na guest bar, guest bar na watu wanajaa.
Baa na guest.
Eh.
Ah, mbona anataja kitu kikubwa ujue?
Jamaa hizo ongea yeye niko sawa kabisa. Shida moja unajua nini?
Tulia. Tulia. Tulia vizuri hapo. Hapo. Eh. Fresh. Unajua huyu anataja kitu chenye hela. Tofali hela. Mabati hela. Unaelewa? Hadi tiles mpaka uwe na hela. Kataja vitu vikubwa mpaka uandae material. Si mimi isho kama mboa kubwa sana. Au unasemaje mwanangu?
Kweli.
Isho ulitaja kubwa. Mbona vitu vya bei tu. Kwa hiyo mtaji yenyewe sisi wenyewe pangu yenyewe muda mwingine nikiingia ndani mwe. Wanajisahau wazazi wale wewe. Wajui wale baba yangu na mama yangu. Wanajisahau. Basi yani nabutua. Hapo jisahau hapo hapo. Ndio nacholinga. Sifikiwa mimi kazi kila siku zinanipitaga, ukienda kazi za ujenzi. Oh, umeelewa kwenda tofali zile namba. I don't care. Na wachanaga pale pale mafundi wote madada zenu binamu mama ntilie. Na wachanaga.
Umewachana hivi.
Sasa hivi nataka tutulize akili.
Tuwe na mitaji yetu. Maisha yetu ndio hede, hata baadaye maisha yetu sisi yakikaa sawa, tuwe tunajihudumia wenyewe wanangu.
Hii biashara, kwanza hii biashara ya guest bar, biashara moja, yaani moja kubwa sana.
Imenichukua.
Kwanza inalipa.
Na sasa hivi ndio ina trend yani.
Guest na bar zina trend zile.
Eh.
Sana, sana, sana.
Yaani sasa hivi utaenda kila sehemu kuna bar, kuna guest, kila sehemu na wanajaa.
Ndio. Eh? Oh. Oe, ah ah. Pata wapi? Oe wanangu nakuja.
Sio unaenda wapi?
Nichukulie viatu. Chova.
Vipi tena mbona?
Mkotee.
Viatu unavaa au unashikilia?
Tulia. Mkotee. Ah ah, oe. Nakuja wanangu.
Sasa unaenda wapi?
Tulia. Tulia. Blokadea sasa tulia. Hey! Oh, wote nikoma. Oh, oh, wewe wanangu.
Jamani, mpaka kupotea kuna ramani.
Eh? Hapo pale. Ah, wewe. Tulia. Ngoja. Nangu.
Wapi sasa?
Wapi uniulize wapi? Wapi makwapi maji yakijaa utapita wapi?
Waniachie hicho basi.
Kocha hichi? Umeona? Una strong? Wewe ngikoche kwanza wewe.
Mwachie mwanao.
Siongola uvae suruali kwa wewe kitu chako panzi alafu bado hujakaa katika step. Yaani hii uvae suruali ukabe mtafu. Hii kwako kama pingu. Utapita mtaani huko utashangaa wewe vitu vimekushukia. Nzi wamekufuata. Oh.
Ah.
Hii sio nzuri kwako. Hapo unaona kama kuku ile. Hii una nguvu wewe kumiliki.
Wewe mbona umeibeba?
Tushike nyenyele.
Mbona umeibeba sasa kama wewe una nguvu?
Nyenyele. Kama kuku. Oh, wanangu. Nakuja. Oe.
Swarudi sasa hivi au?
Oe. Hii. Mimi narudi hapo.
Baridi basi.
Wewe wanangu chukulia poa, ujinyi mnivyowaza. Wanangu.
Oh.
Salute big up Kamanda Brigadier hapa. Nikisimama mokoto
Ah. Nakubali baba, ipingwi.
kwangu share chukueni hela hiyo. Wewe.
Ile ndume tayari.
Shawaka huyo.
Poa. Kwanza hizi nywele zake kwanza. Mbona zivukakaa?
Asimwanao sana yule.
Jamani, father, kama unavyojua mimi nimeitisha kikao umeelewa? Mimi nina wazo. Nipata sasa hivi hali ya mvua hii. Kwanza mimi namuonea sana huruma denge hapa huyo, yaani namuonea huruma kwamba anapata shida kutulea. Umeona? Mizunguko mizunguko yake nini?
Kuna mila na haki.
Kila eneo.
Sasa yaani mimi mmeita hapa nikajua kuna jambo la maana, lakini tuje kusikiza pumbavu huyu bwana.
Hamna, tumsikize mawazo yake.
Ana wazo gani huyu?
Hamna, usiongee hivyo.
Wewe unajua kukochezea wewe hapo, wao ndo wenyewe usitaki kuniponda kichwa, umeona?
Wewe moja niachia ziwa lako, nimeachia ziwa kwa mama. Wewe ziwa lako utaniachiaje mimi?
Tukupasua, unajua vizuri wewe usichanganye changanye. Sikiza father, unaona kupanga, umeona? Mimi nina wazo. Huruma tu, yaani wewe mwenyewe katika mizunguko yako na kuona huruma, sawa? Mimi ni jambo nataka tulifanye.
Jambo gani?
Mimi nataka tuuze nyumba hii, tupangishe hii nyumba, nimlete fundi akatekate vipande mule ndani, akishakatakata vipande tupangishe, tufanye gesti.
Hapo kwenye kupangisha ndio iko pazuri, lakini sio kwa kuweka gesti.
Kupangisha na kuweka gesti, kupangisha wapangaji tutagombana nao kwa kweli. Wewe unajua wapangaji wana usumbufu.
Hivi una akili timamu kweli?
Mtu akili hii, mbona kile kitu jamani, mimi mnanifanya kama mimi sina akili.
Akili zako zinakutosha?
Father, mimi discipline zipo, yaani mimi mwenyewe
Ukishafanya guest hii nyumba unaenda kukaa wapi?
Sijui atalala wapi.
Au sisi tutaishi wapi? Sikiliza nikwambie.
Bukenge bukenge tu, bukenge yetu ishi umo, yaani bukenge tu.
Wewe sikiliza nikwambie.
Maskini.
Akili zangu nazijua vizuri. Naomba uende.
Yaani tunaongea, tunajua unaongea maana.
Toka nimekwambia.
Guest, sasa tunaenda kukaa wapi hapa?
Father, huyo father.
Mbona mjua babako kuna kitu unakitafuta wewe.
Ngoja,
Huyu anataka nini?
Fresh, haina noma.
Hebu nenda.
Haina noma.
Toka!
I don't care. Lakini wewe nimekupa wazo.
Nimekwambia toka!
Hakuna tatizo. Nisikilize.
Toka bwana!
Nisikilize, ukweli wewe maneno yangu control. Tutakuja kuishi vizuri fadha yangu hapo baadaye.
No.
Fresh.
Yaani hii hasara kabisa hii.
I don't care. Lakini mimi nakupongelea wewe mzee wangu. Hapo sisi tukibadilisha maisha yetu inaenda vizuri. So fikiria mara vile vile fadha yangu. Fresh mnachukua kama karangwe, mnanunua mpododo sijui kitu nikisema kwangu ovyo. I don't care. Wewe tutaishi tu.
We, yaani hii hasara sijui nimeizalia wapi mwenzenu.
Weka kichwani hiyo.
No.
Nakutetea wewe babangu. Fresh, haina noma.
Ee Mungu wewe,
Ah, mimi
Haina noma.
nisaidie huyu mtoto huyu.
nilisema ni bora nikikaa ndani tu niwe naangalia angalia katuni kuliko kuja kukaa hapa. Eh? Naangalia nasikiza upumbavu zaidi ya ujinga.
Sikiliza na wewe nikwambie. Na wewe unakuwa sasa hivi. Unasema eti ukae ndani uangalie angalie katuni baada ya kufikiria kitu gani ufanye ili mradi ujikwamue katika maisha, unasema ukae ndani uangalie katuni.
Ah, baba mimi siwezi kufanya tatizo. Yaani kwamba masuala ya kufanya mimi siwezi. Sasa mimi nitafanya nini?
Sawa, wewe nenda.
Wapi?
Yaani mmeongwa watoto hawa nyie,
Angalia katuni.
Ah.
hasara tupu hii.
Kwani wanazaa ili wanazaa si watoto wasaidie mawazo lika mpaka kanata mambo mapene nini. Wewe mtu unashauriwa na mwanao, mwanao akakupa ushauri, wewe ulibidi useme hili jambo hili. Kwanza mimi blogadia nimevimba pale, nimeweka kikao pale, tulia hapo baba mama dogo, mimi ndo ndio hapa nikilishika uchumi bonge la chupa niferesha huyo. Lakini mimi kwanza sichoki, nitampa maneno tu. Mimi ndo mwanaye ndo wa mwisho, wa kwanza, wa mwisho. Karugurugu kale kanapenda kurelax miguu juu. Sasa pale ingekuwa kama ndo kuna guest, mimi ndo ningemweka hapa mapokezi, unapopokea hela hapa, mdogo wangu kaa hapo, TV namwekea hapo, wewe si unapenda runinga, wekea pale, yani kama wazungu pale wanafanya mambo yao romanzi enjoy.
Yesu!
Lakini sasa mdogo wangu na mwingine na akili kama kakake, ingekuwa na akili kama kakake angeni shabishia oh, wananibishia mimi. Kwanza nikifanya maisha yale tulitoboa she sambala yako
Waalaikum salaam. Vipi hali?
good. She ngoja bwana, mbona kama moto kikipigwa pamu wa kifua unawaka tu na kustopisha. Sikilize semanisha wangu, nimekustopisha wewe mwenyewe una njia zako nini unapita pita kuna samani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo, nilikuwa na jambo moja, nilikuwa naomba wewe unishauri mema. Umenipata eh? Mimi yaani wazo lako wewe ndio utasababisha mimi nikae katika hali ya amani. Naomba ushauri wako. Mimi nina mtaji wangu,
Naokotwa hayo.
nina hela
Sawa?
unajua hela kibao tu. Mimi nilikuwa nakuomba wewe unipe ushauri. Nataka vitu kimoja, yaani unishauri. Nataka nitengeneze guest, lakini fadha yangu mimi ananiambia hiyo sijui nini lana tola Laana tu la. Yeah, ananikosesha huru. Naomba wewe unishauri katika biashara ambayo utaka nitajia kama yeye faza kashazingua, nikisikiliza na wewe nitajua basi hapo kweli faza kakosea. Wewe yaani utakachonishauri tu. Mimi nitaifanya kazi. Naomba ushauri wako.
Kati ya nini?
Hapa kuna guest. Guest kwa akili yangu mimi nitengeze guest.
Sasa hapo bwana kuna guest na bar. Hivyo vina hela.
Oya. Unajua mbele kuna kuchukulia box ile kichwa box. Kumbe upo pamoja na mimi. Oya, mimi naona tundu lile. Umeona? Naona kabisa tobo lile pale lile. Umeona? Umeona? Sisi tuna hela. Fazangu ananiambia guest usifanye kama mambo ya guest nini. Fazangu huyo ananifilisha ujue. Anataka sisi sijui tuishi maisha gani anataka yeye. Yeye dinka anataka sijui mpaka ufanye nini. Mimi kama na uwezo mimi wewe ndio ungekuwa faza wangu sasa hivi tuna hela kibao ujue. Nikitia makofi hapo baadaye nililaumu kwa nini unanipiga makofi? Mimi sio kuchezea, mimi na ushauri, mtu akinipa ushauri mimi nimpe ushauri. Hapo yaani hakuna duniani mtu ambaye anapata ushauri kama wewe umenipa kitu kizuri sana. Nakukubali. She. Yaani alhamdulillah na bila wewe
Sasa
nataka nikupe zawadi yako. Ngoja nikumwagie.
Yesu!
Tulia hapo bwana.
She, mimi usinimwagie.
She.
She, mimi usinimwagie.
Divai.
Ah, mna hiyo.
Nikupe divai.
She, mimi usinimwagie. She, tutawasiliana.
Wewe una akili wewe?
She, Tutawasiliana.
kama mende. Yaani kama mende. Na kulivyo juu kumejaa kama Samson za Delila. Huku chini kumemwagika. Oya, wewe she. Pumbavu. Huyu dingi huyu. Eti mtu akili mbona ndogo huyu? Ana akili fupi kama panzi. Yaani kushoto. Na chali na sinya.
Yesu!
Tulia. Nikwambia tulia. Utaki tufanye guest eh? Utaki nyumba tufanye guest? Akorafika kabisa mipofu natoka toka huyo wewe mwacha. Hey!
Niambie baby.
Acha. Yaani bibi kila nikikuangalia tu kwanza. Kwanza unausikiaje moyo unavyolia?
Ah, moyo wako unaenda du du du.
Sikia sasa, moyo wako unasema boti boti, wako unasema Mary Mary, unausikia? Acha tu. Sikiliza na huko. Wewe huku unalia Mary, wewe huku unalia boti boti.
Huku boti.
Oh, oya, oya, oya. Kamanda. Ah. Kama Wahindi. Wahindi wa kusini wenyewe huko. Hapa. Tulia. Hapa. Hapa. Umeona eh?
Jana.
Shem, vipi shwari?
Fresh.
Karibu shemeji.
Mende.
Kama kawaida.
Bodusta.
Shemeji.
Taratibu sasa.
Ah, tulieni. Ngoma hii tunajua hapa. Mimi niko stable. Mwanangu sana. Niko stable.
Nakuona upo stable.
Eh.
Ushapendeza hapo.
Ah, wewe pendeza malaika huko.
Mimi ni present.
Ah, taratibu sasa, taratibu.
Tulia hapo wewe. Unataka kuniona kama namna gani? Hapo. Hii timing, hii timing.
Babe, rafiki yangu chana.
Hapo. Oh, chukulia mimi poa.
Namweza mimi. Bwana Pala.
Kichoma kakale moto. Unemba. Hapo hapo hapo. Ehe. Oye, katika kuenjoy maisha shemeji, wewe enjoy wanangu, mimi mwanangu sana.
Eh?
Mimi maisha nimeenjoy.
Au una enjoy?
Nimepita hapo hapo kanisani zike wote waumini wametoka nje, vichwa vimefanya hivi kama kwenye daladala wananiangalia mimi.
Wanakukubali.
Si nilikuwa naimba nibebe, nibebe, nibembeleze, nimpokee salamu, wakasema kumbe wanajua mambo ya Mungu.
Hapo fresh.
Mimi nimezaliwa tayari mwenzako. Mimi hapa mwenzako, mimi nimezaliwa tayari. Ai, hivyo tu. Mungu kanitunuku.
Nakusikiliza, sema kilichokuleta.
Ili nikuache baba, au sio? Kupenda huyo. Wenyewe mmetulia hapo mnaenjoy, au sio?
Ah, sana.
Sikiza mwanangu. Wewe bwana, nimekuja. Niko nataka fundi.
Mafundi wa nini kwanza?
Mambo shaiva tena. Mimi nataka fundi nisaidie ili mradi nijenge. Yeah. Nitengeneze yale mambo yale ya kushaka kasha fresh.
Ah, ujenzi.
Mimi na mbombo. Mimi
Katika swala la mafundi kwanza usijali. Mimi nina wanangu hao.
Usiletee watoto ujue shemeji. Mbona nataka kuleta mambo booking mimi naongelea fundi na sichukulia watoto wadogo huyu kaniambia mimi na akili zangu mpaka nimefika hapo nimekuelewa mwanangu mpaka nimekuja kukupa taarifa hii. Shukuru.
Shemeji yupo serious, hawezi kukuletea watoto, anakuletea fundi wa uhakika.
Sasa hao wanaye vipi?
Yaani ni marafiki zake wa karibu.
Ah, mabestinga.
BFF.
Mabestinga wewe.
Ma BFF.
Oya, wako vizuri?
Wako vizuri na waamini.
Ne.
Angalia kwanza ile tofali hilo, umeliona? Hilo ndani lina chocolate kabisa. Linaita.
Unajua kwa mapambio, yaani kama unazika, alafu unachukua mashada unaweka pale makaburini pale.
Mimi nakwambia.
Una mapambio, unawapamba, sio jamaa bulonga. Freshi, mimi nimekupata, nimekusoma, usi. Sikiza. Nipe namba yako.
Naba, una simu?
Weke. Kichwa kina nani wiki?
Kwa nini kutajie namba atakwenda?
Utashika hiyo.
Wewe, mimi akili timamu.
Haya basi.
Yule shemeji.
Ngoja nikutajie.
Ai, dharau wewe, mimi akili timamu huku kwetu kila mmoja ananitambua huyu. Kwanza sahau chenji. Hakuna mtu alonipiga na huyu. Sasa namba. Ngoja subiri kwanza. Subiri nifute. Nitoe nini? Memo yangu 128, memo ndogo. Ngoja nifute. Fute kile. Ah. Niligombana naye yule demu kisa kanichomoea au sio? Nimefuta nimekini. Sali. Taja hapo.
0 0 6. Umeishika hiyo?
Ah, wewe bwana tena namba 06.
06 25 31 58 17.
06 55 38 17.
Ah, sio hivyo.
Eh.
06 25 58 31 17 mwisho.
31 mwisho 17 kuna 55 eh?
58.
Na 58.
Eh.
Hiyo. Hebu tena tena kwanza.
Ah, mimi sikutaji tena.
Nitaja mara mwisho bwana.
Ah, katafute simu afu rudi nije kutajia tena.
Ah, unaringa. Oh. Unaringa
Taratibu sasa, taratibu.
Tulia.
Wewe.
Bibi anatisha.
Uoga.
Usijali, usijali, usijali.
Namuogopa, anatisha.
Wewe.
Sindano je?
Hebu toka kwanza na magimbi yako kichwani.
Sindano je? Uogope? Hayo unadekeza.
Achana na baby.
Ah, sasa tajie tena kwanza.
Mimi sikutaji tena.
Mtuje bwana.
Sikutaji tena. Hebu kwanza nenda kwanza.
Au sio? Ndio na wewe mwenyewe unachora. Wewe chora. Akishiba maji anapiga mbali wewe. Wewe namna gani? Wewe chora wako huyo.
Namuogopa.
Achana naye.
Pumbavu.
Anatisha baby.
Achana naye baby wewe. Na magimbi yake yale yako mabichi.
Mimi ndo nakutisha. Mimi hapa nakutisha. Mwangalie hivi. Kubwa zima. Au
Baby. Kuna muumia.
Amenitisha, mimi naogopa nitaota ndoto mbaya usiku.
sawa. Oya, mwanangu.
Usijali, nitakuimbia ile nyimbo ile.
Enjoy.
La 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 la, unajua ile.
Une.
Usijali, nitakuimbia ile. La la, ataimba nani unajua?
Au sio? Uwe.
Ile nyimba nini ile?
Wapi?
Mke wangu,
Baby,
mimi nafikiri kila kilichotokea pale unakitambua. Na naona kabisa kuna mkono wa mtu. Huyu mtoto wetu alikuwa vizuri tu, mtu wa dini vizuri, lakini mwisho wa siku ameingia kwenye pombe pombe pombe, kwisha kazi.
mimi mwenyewe nashangaa, yaani sasa hivi ameharibika. Yaani mtu wa pombe haeleweki, maneno yenyewe anayatoa ushauri, mimi najua anatoa ushauri mzuri, ushauri wenyewe wa kipumbavu ambao hauna hata akili. Yaani hata sielewi mume wangu sijui kaharibikia nini huyu mtoto.
Hapa kutakuwa na mkono wa mtu.
Husda za hapa. Mimi mwenyewe ndo nakwambia.
Au majirani unaoishi nao hapa, kuna wengine hawatupendi.
Ni kweli mume wangu, hapa utakuwa kuna shida. Saa ingine hawa majirani wanatuonea husda na watoto.
Au majirani tunaoishi nao sio kwamba wote wanatupenda, wengine hawatupendi. Kila siku hapa watu wanatamani mimi niwe narudi mikono mitupu, hawapendi kuona nimerudi nimeshika kifuko hivi.
Mimi mwenyewe tena ndo unanikumbushia juzi ninapika hapo. Jirani wa pale yule mama nani sijui kaingia humu ndani anachukua moto bila kuniomba wala nini, nimemstukia tu anachukua moto. Mimi hata sielewi.
Sasa hao majirani zako hao unaoruhusu wanaingia mpaka ndani. Siku tunakuja kuwekewa sumu katika maji tunakufa nyumba nzima. Yaani mimi naona kabisa majirani wana nia mbaya kabisa na mimi. Huyu mtoto wangu mwingine nilikuwa namtegemea na yeye anaangalia movie tu mwanzo mwisho, kuangalia video. Yaani mwanzo mwisho, asubuhi mpaka jioni anaangalia TV tu. Huyu mwingine ndo amekuwa pombe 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 kwisha kazi.
Kweli mume wangu unachoongea.
Ila mimi ninachokiona lazima tupate mtaalamu ambaye anaweza akasuluhisha hili tatizo letu.
Tatu.
Hii sio bure.
Tampatia wapi sasa?
Sawa? Hilo niachie mimi. Mimi nitajua wapi pa kumpata mtaalamu.
Sawa mume wangu.
Wagogoloshi mbona wengi, mimi nawajua.
Mimi nakuaminia.
Mambo.
Poa.
Au sio?
Kama kawaida.
Salute.
Fresh.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Fundi Makande.
Makande.
Yeah.
Au sio? Angalieni majina hayo, unajua muda mwingine kujiitaita Makande unaweza ukakandwa.
Ni majina ya kawaida tu.
Ah we. Kama mtu ukimwita Makande wanakukanda, ukimwita Kidawa ndio hivyo tena. Yaani kuna majina mengine yanaharibu, unakuta majina yanafuta mkono. Anyway, tusifike huko. Mimi bwana, kama nilivyokupigia simu, nilivyokupanga katika simu, umeona?
Nimekuelewa?
Mimi nilikuwa natafuta fundi. Mwanangu ule msela sana ule Tembo. Si unajua ndo kanipa mikono yako.
Namjua.
Bwana, mtafute ufundi. Kachoro kuna kaukuta kanionyesha. We, nimeona mikono yako.
Yeah.
Fundi.
Eh.
Unajua fundi.
Usijali, yaani fundi.
Nimeona mikono yako. Sasa nataka unitengenezee nyumba. Unibadilishie ndani, kuna vyumba 6. Ndani ya vyumba 6 hivyo nataka wewe pale. Umeelewa?
Nakuelewa.
Ukatekate vile vyumba vile, ukishakata mimi nataka nifanye guest. Yesu! Nataka nifanye guest Ili nipate hela msimu wa mvua huo, si unajua ukitengeneza gesi eh?
Nakuelewa.
Hapo tunaenda sawa. Kama unanielewa? Mungu ana bless. Nataka uvikatekate vile iwe fresh. Hela ipo. Mimi nina hela, hela ipo. Kwa hiyo sasa cha msingi nataka uniambie bei yako, tunafanyia fanyaje hapo, tunafanyia fanyia mpaka jambo likamilike.
Ah. Sasa cha kukwambia ni kitu kimoja. Mimi bei yangu ya fundi 1,000,000. Alafu vifaa vya ujenzi vyote ili nyumba yako ikamilike 1,800,000.
Mbona kama umeenda parefu sana, 1,100,000 na 1,800,000.
Mbona kawaida sana, hiyo bei ya chini sana.
Unanipiga ujue, unanipiga.
Hamna, mimi sikupigania hiyo bei ya kawaida kabisa. Tatizo na lingine, siko mimi mwenyewe peke yangu. Niko na masaidia.
Oh, uko na msaidia?
Afadhali ingekuwa niko mwenyewe. At least ningekupunguzia.
Kwa 1,800,000 na huku 1,000,000, 2,800,000.
Hivyo.
Ndio eh?
Ndio.
3,000,000 kasoro 200,000 hiyo.
Ya.
Naondoka. Bado kichwa kwa wewe. Lakini 200,000. Anyway. Sikia. Fanye kama nyimbo ya Mr. Ibu. Mr. Ibu si unamjua eh?
Namjua.
Nyimbo yake si unaifahamu zile na wewe.
Si yule Masai yule jamaa yule. Ezi hayati yule.
Ayo, upo na mimi kitambo sana hiyo.
Ya.
Aliimbaga akasema tuongee mpaka mwisho. Umeona? Ni 500. Kwa hiyo nipunguzie hapo ili tuishi bwana. Usifanyie hivi kijana mwenzako. Chekecha chekecha mwenyewe, chekecha chekecha utakapofikiria utakapojua chekecha chekecha hapo.
Sasa sikiliza, tusiongee sana.
Yes.
Kwangu mimi fundi kwenye ile 1,000,000 nitatoa 100,000.
Yeah.
Wewe utanipa 900,000 mimi.
Pale. Kwa kule unaweka 800,000, alafu huku 1,500,000. Huku je, mbona upunguzi? Kwenye 1,800,000.
Huku kwenye vifaa vya ujenzi ndio tatizo, kienda hardware wenyewe hawakubali kushusha. Bei zao ndo zile zile. Hawana discount.
Ah, kumbe kushusha mnashusha nyinyi, alafu wao huku hawashushi. Kama ukienda kununua mfuko wa simenti, kama iko mwekundu ndio wewe.
Hawashushi kabisa. Bei zinakuwa zile zile yani.
Ah! Kumbe nyinyi si ndo tunakuumizeni ujue eh?
Sana.
Alafu anyway, hiyo hiyo 800,000 huku 1,500,000 imeisha, au si? Hapo tumeshaelewana eh? Kwa hiyo nakupatia 800,000 yako.
Lakini nimekuambia sio 800,000, hela ya fundi ni 900,000.
Alafu wewe ukijifanya una akili wewe.
Kwanza mzee.
Wewe.
Mzee za saizi.
Safi, kwema?
Kwema. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Namuulizia Pala yupo?
Pala ametoka.
Basi ngoja nikamwangalie kule kijiweni.
Sawa. Samahani kidogo kijana.
Bila samahani.
Samahani. Naomba ukae kidogo, kuna vitu fulani tuzungumze. Hivi huyu Pala mnaishi naye vipi huko maskani mnapokaaga huko? Kwenye vijiwe vyenu?
Tunaishi naye vizuri.
Hivi mnashindwa kushauriana vitu vizuri vya kueleweka mpaka anakuja anashauri kwamba eti nyumba tuivunje vunje humu ndani tuweke vyumba tufanye iwe guest. Hivi unaona ni sahihi kweli?
Sasa mzee, kufanya nyumba guest huoni kama swala zuri hilo?
Yesu! Una akili kweli timamu?
Mimi na akili ndio.
Akili zako za kutosha?
Zinatosha ndio.
Hem, simama. Hivi ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini unajiona uko sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe uko timamu wewe?
Mimi nipo timamu kabisa, nachokwambia.
Nyie vijana wa siku hizi mbona wapumbavu sana? Eh? Kwa nini msitafuta vya kwenu?
Mzee, kwani shida nini?
Yaani umevaa suruali, umeikata mguu mmoja, mmoja umeuacha. Hayo maani yako na hizo nywele zako inaonekana kabisa wewe hauna akili.
Mimi nina akili.
Sasa kaa na huyo mpumbavu mwenzio, umwambie kwamba hii nyumba haitoweza kugeuka kuwa geti. Na kama unataka hivyo, bora mkafanya hiyo nyumba yako kwenu, sawa?
Mzee, maisha yenu magumu.
Hem, toka bwana hapa. Maisha magumu wewe ndio umenilea.
Mzee,
nimekwambia toka.
Mzee,
toka!
Mzee.
Kwanza vipi? Nasikia ugomvi, umekuja kugombelezea.
Hivi zinakutosha kweli?
Eh.
Sasa uongo unafanya kazi gani?
Sasa unajiuliza hapa uongo wa kazi gani? Lakini nimesikia ugomvi nikajua unapigwa nanga ya kugombelezea.
Sina watoto.
Sasa mimi mzee nipo ndani naangalia movie, nasikia kelele. Kuna nini? Unaambia inaweza kutosha. Una akili. Na
sasa hizo movie zako na nyumba yangu ipi yenye thamani?
Yenye thamani movie.
Yesu! Bora movie.
Sana.
Sikiliza wewe. Unazitambua akili zako. Yaani
Hivi walinzi wanafanya kazi gani huko nje? Yaani si ndivyo kwa mlevi hivyo amekuruhusu kabisa uingie ndani.
Kumbe kuna walinzi huko. Jamani, nimefogeti. Nimejifogeti. Ofisi ndani gani kumbe. Anyway, lakini nimesamee.
Yaani ina maana kabisa ni kuna watu nje huko. Alafu wanaruhusu walevi kuingia hivi jinsi ulivyo kweli umefanya kwenye ofisi kama hii.
Usifikie huko mbali bwana. Sikiliza. Mimi bwana nimekuja. Ujio wangu mimi nitakunisaidia jambo hili moja. Wewe ndio mkombozi. Nini hapa sehemu hii imekuja tena hii ndio ya mwisho. Yaani wewe inabidi unisaidie kama binadamu mwenzako, sawa? Mimi nataka unisaidie mkopo.
Yaani jinsi ulivyo hivyo, cha pombe, mlevi. Unamewa nyumba upewe mkopo, mkopo gani atakupa mtu?
Kitu usichokijua sio kwamba eti mimi nimelewa kitu changu kwamba akiba na kila ni mambo yaani discipline. Yaani mimi hapo wewe sio kwanza blokadia. Mtu hi uko mtani bwana.
Sawa.
Wananitegemea yaani familia yangu yote naiongoza mimi, yaani familia yote nyumbani kwangu mimi ndo wananitegemea. Mimi sielewi kipumbavu kama wale wengine wanapiga gamba hapo mara tunakuta wamelibwanda.
Yaani unajaribu kunivutavuta kidogo unakuja kuja.
Sio kitu.
Ehe, shida yako ilikuwaje?
Discipline. Mimi bwana, mimi nimekuja kwa ajili ya mkopo. Nataka wewe unipe mimi mkopo.
Unataka
Hapo kwanza Pembeni kuna fungu lako. Yaani ukilegea, wewe si ndio nani wewe unapenda? Pembeni kuna fungu lako. Nakuwekea wewe. Utaenjoy.
Sasa kwenda mbele na kurudi nyuma. Sawa? Yuko jinsi ulivyo. Kwa hiyo kuna fikra ambazo zipo kichwani mwako, uchukue mkopo ufanyie jambo la maana, urudishe hela yetu. Au unataka kunipa mimi dhahama tu. Barua nikaota nyasi hapo.
We, mimi nyinyi nakujueni sana. Nyinyi nakujueni. Kitu cha 10,000 unashangaa unachukua nyumba, unaendelea unastawisha mtu. Lakini sio kwangu mimi. Mpaka kuja hapa keke mama jepukoni yaani wewe utashuhudia mbele huko.
Ah, twende vizuri. Sawa. Unaishi gani na hiyo hela?
Tusitake kumaliza uona. Cha msingi mimi nataka nitengeneze guest.
Guest. Wewe.
Mimi nataka niweke guest.
Sasa unataka
Tengeneze guest. Nikishatengeneza guest, makoto yakiingia huu msimu wa mvua huu hela ishakuwa ngumu.
sasa ni hela nyingi sana unahitaji wewe. Eh?
Umeona? Yaani nilijua kama wazo langu mimi potopea, wengine wananiona mimi kama sina discipline. Wewe upo na mimi. Wewe upo na mimi.
Kama kiasi gani?
Hapa. Kama milioni 3 hivi, milioni 5. Milioni 3, milioni 5 kwa sababu hii goma repair. Jengo tayari.
Ah.
Hii repair naenda kulipea.
We. Kwa hiyo ina maana kwamba unahitaji hela kufanya service tu hilo jengo.
Yaani kulipea, yaani sio kwamba nikopo kama singekopeni milioni 30, milioni 40. Hii repair. Basi tayari mule ndani, yaani kuna kulipea tu unakatakata mule.
Lakini sasa ili mradi wewe upate mkopo wetu sisi, kuna karatasi hizi ya fomu inabidi uisome ama nikusomee.
Yes.
Lakini pia kabla hujaisoma kuna taratibu na vigezo na masharti ya mikopo yetu. Kwa sababu unahitaji kima kuanzia milioni 1 kwenda mbele, yani milioni 3 au 5, kwa taratibu zetu. Katika kima hicho hapo, mtu anayechukua anatakiwa kwanza awe na dhamana ya mali isiyohamishika. Hiyo first. Ila second, yani kwa maana kina kingine Kiingereza hicho. Kingine
Hapo kuna msomi mwenzako. Wewe tililika.
si nikajua nitakuacha.
Awe, hapo mpaka Korani.
Wewe.
Wow, mimi wazazi wangu wote Waislamu, wewe hapa mpaka dini.
Basi tuendelee, tusiende kwenye dini sana kwa sababu na hali yako wewe jinsi ilivyo na iko kitu unachokizungumza sio kizuri sana.
Koroga kule.
Unaweza kawachizi mwisho wa siku sijui sehemu gani ya kukupeleka.
Wewe hii divai wewe.
Aha.
Sasa sema nimepiga divai, sio pombe, divai.
Hiyo divai. Sasa divai si kanisani.
Kwenye Biblia ipo.
Si kanisani.
Si vitabu vya dini vyote au?
Tukizungumzia mali ambayo isiyohamishika, tunazungumzia mashamba, viwanja, nyumba. Hivyo ndio vitu ambavyo havihamishiki. Pia ukishakuwa na hicho kimojawapo, unahitajika uwe na mdhamini huyu mmoja ambaye mdhamini anatakiwa naye pia awe na mali isiyohamishika.
Moja.
Ikikosekana mdhamini wa sampuli hiyo, ikikosekana mdhamini wa sampuli hiyo, basi unahitajika uwe na wadhamini wawili ambao wanafanya kazi serikalini. Ukiviweza hivyo vitu basi hela inakuwa haina shaka kwako.
Maisha hiyo. Hapo hakuna ugumu kama watoto wadogo unakuta kwenye kichuguu. Ni kuchukua kalala tu kuweka kukaa mbele.
Na
Hapo wewe hiyo maisha.
kabisa.
Kuhusu sijui hapo umesema udhamini uwe sijui milioni 2 huko wewe huko mimi nimeshapiga teke. Mama yangu, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Mimi mama nimekuja mwanao, nilikuwa nataka support yako. Kwanza si unajua mtoto akitaka kupata shida lazima aende kwa mama yake, akapate kidogo kusaidia saidiwa. Yaani wewe mwenyewe unajua kuna kitu nitakunisaidia ili mradi maisha yetu yapate kubadilika. Yaani Hapo
Mbona unazunguka zunguka? Sema unataka nini?
mama, mimi nikuja kwako nilikuwa nataka unisaidie yani kama mwanao. Si unajua kwanza na mwanao tunapendana.
Mpendana.
Kwenda ukanisaini, nataka nichukue mkopo. Nikichukua mkopo kuna kitu nataka nikifanye ni kikubwa tu, yani hata mwenyewe maisha yako yanakuja kukaa sawa.
Yaani mimi nikakudhamini wewe uchukue mkopo wewe.
Nakuomba wewe. Yeah.
Wewe huyo?
Ndio.
Na akili zako hizo.
Sio kama wewe ndio uandike kule, ilishaandikwa, yaani pale wewe kusaini picha yako ikishanani pale unapiga tiki, kama hujui tiki kidole gumba, basi mrahisishe.
Mimi nikudhamini wewe mkopo. Wewe huyo? Haya, unataka kufanya biashara gani?
Kuna kitu nataka nikifanye, utaona hapo hapo kikiibuka, wewe mwenyewe ndio utashuhudia, ndio kama mwanangu kweli, mtoto akakua, baba kapata baba, mama kapata wewe mwenyewe ndio utanitunuku. Mimi mamangu, nikichukua mkopo nataka nifungue gesti, nitengeneze gesti ili mambo yaende.
Ufungue guest wewe na akili zako hizo. Yaani tena sahau kabisa. Yaani tena sahau. Yaani ukiachilia mbali kufungua guest. Hata kama unataka kufungua biashara gani, siwezi kukudhamini wewe. Lakini pia unanikosea sana kuniambia eti nataka kufungua guest. Yaani mawazo yako ya kijinga kijinga hapa unakuja kuleta kwangu hapa. Una wazazi wewe? Una wazazi? Lakini hata kama unataka kufanya biashara gani kwa akili zako wewe na ulevi huo, siwezi kukudhamini tena. Changanya kwato zako huyo uanze.
Akili zangu mbovu akili zangu fyete, si ndio?
Ujioni
Au sio? Kumbe ndo unaita akili, au sio? Haina, don't care. Kwa hiyo umenikatalia,
tena na ukome kukanyaga hapo. Yaani mguu wako uliokanyaga hapa leo uwe mwisho. Nataka kuona na mwanangu tena.
kumbe unipendi, au sio? Wewe nilikuwa nachukulia poa, umenikoroga, au sio?
Changanya kwato zako, ondoka. Tena ondoka hapa.
Mimi na poa, mimi naondoka.
Ondoka hapa. Sitaki kuona, ondoka huko. Kwenda.
Mimi naondoka, lakini mawazo yangu na maneno yangu utakuja kusadiki kwamba mimi baadaye nikipata hela zangu mimi nakumesha wewe.
Kwenda. Una dawa wewe.
Kumbe unalombana mle, kumbe una roho mbaya, nilikuwa sijakupata.
Una wazazi?
Ndio maana unamfungia fungia yule pale nakopa.
Una wazazi wako kuja kuniletea balaa kwangu hapa? Hem, kwenda. Kwenda.
Wazazi kabila gani?
Kwenda, sitaki kuona.
Mimi naondoka.
Nenda.
Kwanza usitishe, kwanza wewe uko shote.
Usinitishe. Toka.
Unanichukulia poa.
Mwanangu amenizulia balaa kweli.
Freshi.
Yaani ndio shida ya kuniletea nyumbani kwangu hii.
Mimi ndio mnataka watu wazungumze, muwape radhi, uwavulie nguo na huku nivulie nguo tena kubaka.
Na hiyo radhi yangu yenyewe ni aibu bure kukupa wewe hapo ulipo na radhi.
Ukivua nguo tu umejikoroga.
Hapo hiyo ulio nayo yenyewe inakuhusu nguo nikuongezea mimi kazi gani?
Ndio nakwambia.
Nenda bwana.
Nyinyi mnamtani sababu.
Kwenda, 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 kwenda.
Vipi? Mambo vipi?
Poa.
Shege.
Eh.
Mtoto wazuri hao. Mbona anapenda kunyali huyo?
Kwani wewe vipi na kuhusu?
Freshi go, shega tu.
Kwani wewe umetusimamishia nini?
Ni una unashinda kujiongeza na maana wewe hujui mimi nikusomesha nini? Sasa watoto wakubwa watu wazima nini? Akiwateke wateke. Mabichi. Sio sio, au sio sio?
Achana naye, acha kuongea na walevi.
Au sio? Au sio? Mbebolibo. Kumbe wajui eh? Hajajua mimi tu. Angejua mimi baadaye nakuwa nani hawa? Basi ningetashoboka. Angejua mimi baadaye na maokoto yangu na hela zangu.
Pale ndo ishaka vizuri. Ah, kupelekewa moto tu hawa. Nikipata hela nitampelekea moto. Oh, kamanda Shege. Oya. Saiba. Magambote. Bro. Hii hapo.
Freshi.
Hapa. Bro kadi hapa mwanangu. Kuna watoto nimewasimamisha hapo. Nimekutana nao. Wananidharau, si unajua? Lakini wajui kwamba baadaye mtu unawezekana ukatoboa, si unajua?
Hiyo kweli.
Ukapata hela hapo leo ukawatumia wale wale na watashoboka.
Ni kweli.
Ai, nakwambia.
Sio uongo.
Twende. Hii hamna mambo yetu.
Haya maji.
Maji. Wewe usilibugishe siku hizi watu mnanunua maji au mnatia vitu mapolisi wasishtuke wala kama vyombo vyetu topa.
Haya maji. Mbona take away zimejaa?
Sio?
Take away unakuja hata polisi anakuangalia tu.
Ndio. Good. Mimi nakukubali kama mwanangu.
Fresh kabisa.
Wewe mimi mwenyewe au sio? Mimi mwenyewe nakukubali bwana. Kusimamisha wewe mwenyewe wewe kabisa kabisa.
Nipate kesi nipeleke mochwari.
Kijana. Njoo kidogo, njoo.
Nini? Nini?
Kwani una shida gani? Mbona tembea unaongea peke yako barabarani?
Ah. Si huyu babake Pala? Yaani huyu ndio kanivuruga mpaka sasa hivi mpaka sielewi naongea peke yangu.
Pake pala?
Nimetoka zangu nyumbani, naenda kumuulizia rafiki yangu Pala. Nafika pale nimekuta babake, namuulizia Pala yupo? Pala hayupo. Nikasema ngoja niondoke zangu nikamwangalia kijiweni kule.
Ndio.
Naondoka ananiita. Kijana njoo. Narudi pale. Anambia kijana kaa chini, kuna kitu nataka unisaidie mawazo.
Sawa.
Anambia oh, rafiki yako kasema hii nyumba anataka kuigeuza guest.
Guest?
Mimi nikamwambia ndio, hilo swala la heri. Kwa sababu guest ina hela mjini.
Ndio.
Nimemshauri hivyo. Kantimua. Sasa ana akili yule.
Kwani nyumba yake ina vyumba vingapi? Ah! Palikuwa ndo mimi hapa. Ah, mimi ningegeuza nikawa nafuta tu mahela tu. Nafuta tu mahela tu. Nafuta tu mahela tu. Yeye hataki.
Yule mzee Chengu.
Chengu. Chengu, chengu, chengu.
Chengu yule baharini.
Chengu wa baharini? Sasa umchukue arudishe baharini kule.
Simaanishi Chengu yani akili zake kama Chengu.
Ah! Yaani unamaanisha akachanganyikiwa?
Mtazimu.
Sasa sikia ndugu yangu, mimi nakushauri kitu kimoja. Unajua guest na hela? Guest pamoja na bar. Hivyo vitu vina hela.
Yesu! Na mimi ndo ninavyojua.
Mimi nakushauri. Ile nyumba yetu ya ulisi sipo ile.
Tatizo mimi babangu hajafa.
Ah! Sasa sema mimi babangu hakujenga. Sasa wewe kama babako bado yupo, sio mtoe ile nyumba ugeuze kwa guest.
Yesu! Wewe una akili wewe? Mimi kwanza una akili, kumbe una akili. Na huo msuli wewe, yani ungekaa kule Mombasa wewe.
Kaa hivyo hivyo wewe.
Tano.
Hapana. Hapana. Haiwezekani kitu nikisapoti mimi, yani kitu ambacho hakina faida kwangu mimi. Hiyo ingia akili. Hujanishauri.
Kwa mwanangu unanichomoea au sio? Unanikatalia, si ndio? Yaani ni kitu cha kwenda tu wewe, sio jambo gumu. Unaenda na saini tu wewe unanichomolea mimi mwanao.
Hata kama.
Si ndio? Wewe sio rafiki yangu, si ndio?
Wewe hakuna ushauri katika, yani hakuna urafiki katika maokoto.
Kwa hiyo unataka faida. Oh, una urafiki kabisa mwanangu. Alafu mimi nilikuwa nakutegemea nikakuona kama wewe mwanangu sana, lakini leo unataka kunipiga minoti eh?
Maokoto.
Jambo lenyewe sio zito, yaani ni kitu cha kwenda tu unasaini alafu hapo hapo basi poa. Nzuri piteni.
Sikia. Twende nikisharekebisha ukisha saini. Wateja wakiingia katika kila chumba nitakupa buku.
Yaani katika 10,000 mimi nichukue buku au vipi? Ah.
Wapi huyu wanangu jamani huyu? Eh? Yaani kukupa buku bwana ndogo, wewe ugawane na mimi kweli sawa, kisa kunipigia saini tu. Wewe 10,000 kitu gani? Kwani wewe unajua kama pale huko wenyewe bushi zakae 5,000 au mwanangu, mbona unatengeneza mazingira ya ovyo mwanangu? Mimi nilikuwa nimekusoma kwa kuna mwanangu upo vizuri, kumbe wewe mwanangu jao kweli yani.
Buku ndogo ongeza. Mimi siwezi kuchukua buku. Yaani uchukue 10,000 nichukue buku.
Au sio?
Bado hujanishawishi, bado. Panda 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 dau.
Mimi nakupa boko, fanya.
Ah, buku mimi kusema kweli mimi siwezi nikakusainia. Eti nitoke hapa niende niharibu peni pale peni wino wangu nipate buku.
Peni sio kwako. Peni hii tunakuta pale, kumbe ndo maana.
Hata kama
Peni unakuta pale pale wewe. Yaani wewe ununui pale unakuta karatasi jau pale na maandishi pale, wewe unakuja kumaliza kuandika. Kumbe hii
buku ndogo, sitaki buku. Buku ndogo, panda dau.
Au sio? Unikazia sasa, unikazia kisa mapeni, au sio? Sikiza mwanangu. Mimi ngoja nijikita, najikita miguu yote miwili. Na kuongeza jelo.
Yaani buku jelo.
Na kuongeza kwenye chumba kimoja, yani kinge mokoto nakupa kuongezea jelo na kubuku jelo pale, unasemaje?
Ah, bado hujanishawishi. Bado.
Au sio?
Bado. Ndogo.
Yangu nayo kumbe una tamaa kishenzi yani. Alafu wewe ungekuwa kama demu wewe. Yaani kuko na watoto ko sikufichi. Ungekuwa na mitoto kibao, yaani una tamaa, unapenda hapo bora ulivyokopa meno ungekupa demu hata mimi ungenichuna.
Wewe midemu.
Ungekula hela zangu wewe.
Yesu!
Bora ulivyokopa msela fresh. Au utaka au sio? Poa, I don't care.
Sasa unataka kwenda wapi? Subiri kwa subiri.
Nini? Nini?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Chini tuongee.
Subirisha wewe Tigo.
Ngoja tuongee basi. Kwa kaa chini tuongee. Kaa chini.
Unanisubirisha mimi?
Kaa chini ndio tuongee.
Unichanganya juu.
Ah, kaa chini basi.
Wewe nini bwana, kumbe una tamaa hapo unanisubirisha.
Kaa chini kwanza basi, kaa chini kwanza.
Ndoka.
Ah, usiondoke.
Kumbe unatamani mwenyewe.
Ah, kaa chini, kaa chini basi.
Yo mwanangu huyo.
Sikiliza basi kwanza. Wewe si Bukujelo. Kwa kweli mwanangu tumetoka sana mbali. Unajua? Baridi. Nipe Bukujelo.
Kwa kilo safi.
Eh, hivyo japokuwa kile shingo upande.
Umekonjoa. Yaani ndogo, yaani ndogo.
Kwani si unataka msaada au?
Ah, sasa unanisaidia na mimi baadaye unapata manufaa wewe bwana. Kwani wewe unafikiri wewe kwanza jitikise kwanza. Wewe kwanza umeweni na bundi wako wewe.
Kama mahele.
Jitikise.
Ah, huyo.
Angalia manyoya yake tu asinirukie.
Yesu!
Hivi nyinyi watu wawili mna akili timamu lakini eh? Kwa sababu haiwezekani mnapanga mambo vizuri, utajiri unaonekana nje nje, alafu nyinyi mnaleta mambo ya kipumbavu kweli. Kwa sababu siku zote mimi ninavyoamini, mwanaume anakuwa yuko pamoja na mwanamke au mwanamke yuko pamoja na mwanaume, lakini nyinyi mnaonekana wote ni wapumbavu, kuanzia mwanaume mpaka wewe mama,
Wapumbavu.
wapumbavu, kwa sababu unaonekana utajiri kabisa huu hapa. Watu wanataka kutengeneza gesti na baa, nyinyi mnakataa kweli, mnakataa. Hata wewe mwanaume mwenzangu kweli unakataa kweli? Wewe utakuwa mpumbavu wewe. Na wewe mama, mimi mwenyewe, mimi Kimwaga, mimi natamani hiki kilinge changu nikivunje nifanye baa hapa au gesti.
Yesu!
Natamani. Alafu mnakuja mnalalamika, oh, utajiri, tunataka utajiri, hatupati utajiri. Mnataka utajiri gani tena? Aswa nyinyi wanaume nyinyi.
Ndio mnakuja mnalalamika kwa waganga, mnataka utajiri. Utajiri gani wakati mwanao anakuletea utajiri mbwa wewe? Yeah! Sikilizeni. Msinichoshe. Msinichoshe, msinipotezee muda. Msinikaushe sauti. Sawa? Nina kazi nyingi za kufanya. Naomba haya. Kwenda.
Hali ya kawaida ndugu yangu.
Asante.
Tupo.
Sasa ndugu wangu, mimi nimekuja hapa, kilichonileta mwanao.
Mwanangu yupi tena?
Huyo huyo pala mwenye jina lake.
Amefanyaje tena huko mtaani? Manake mimi nikisikiliza tu mtu akija hapa mambo ya mtaani tayari pressure. Sina hatara.
Kaja ananiomba nimsaidie, mara sijui nikamtilie sahihi, sijui anataka kuchukua mkopo, sijui nini, sijui anataka kufungua gesi. Nikamtimulia mbali, nikamtimua kama mbwa.
Yaani hivyo hilo jambo unoniambia ndio hilo linanichanganya kichwa, yani balaa. Hivi unavyoniona nimetokea huko kwa mganga ndugu yangu.
Kwa mganga?
Hilo hilo jambo
Kwa mganga tena?
Kwa mganga nimeenda katutimua kama mbwa, yani kama hatujui. Yaani unaweza kusema hilo jambo na mwanangu leo hili moja. Yaani sina hata laana hilo jambo. Hii nyumba unavyoiona nakaa ya kwangu, lakini hatuna amani mimi na mume wangu. Mtoto anavyotupa janga la moyo yule.
Lakini sasa ndugu yangu, wewe na umri huo kweli bado unaenda kwa mganga kweli?
Wewe kama wewe watoto wako umewazaa hivyo utafanyaje? Utahangaika kila kona utake kujua. Kuna mtu anapendeza vile hali ile.
Sio mpaka kwa waganga ndugu yangu. Sio mpaka kwa waganga.
Yaani mume wangu mpaka kafula, yuko ndani amefula kama nini. Yaani hatuna lao unavyotuona.
Shemeji yuko ndani?
Yuko ndani amepumzika.
Hapo ngoja niongee machache sije akakuharibia ndoa yako, lakini ndio hivyo ndugu yangu. Mwanao atakuja kukuzia humo ndani.
Hawapendi niwepo na ukimbiza upepo kamfuna mfeto. Eti sishiwi vituko yani pombe tukidiko hadi nalala huko huko. Hawapendi niwepo na ukimbiza upepo kamfuna mfeto. Eti sishiwi vituko yani pombe tukidiko hadi nalala huko huko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko. Ujue mimi kwanza siku kinikana. Umeona? Siku nilikuta nimejinyonga kwenye bichwa lako nimejiweka.
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Nikutana na wewe tu, lazima nicheke.
Umeona? Mjomba wangu aliongea na mama ndo hawa wakishakuwa wabambikize.
Wewe ndio umefurahia fursa.
Sisi kubambikizana.
Basi nani nale.
Wewe hapo jinsi huu mwili wako wewe tumia.
Sasa unacheza sana bwana, utulie.
Tumia.
Ah, mimi na stress yangu hapa naona ndo kucheza cheza.
Usijishauri.
Tulia sisongeme.
Stress? Wewe stress kushinda mimi? Mimi na stress.
Wewe tena. Wewe kila siku na stress. Kuna siku ambayo una stress wewe.
Mimi mwanza mimi nimetoka hapa nikaenda kwa shangazi yako. Wewe tu mimi dukuduku.
Kila siku na madukuduku. Kuna siku ambayo una dukuduku wewe.
Mimi nataka nifungue guest ujue.
Guest? Guest wewe utolee wapi?
Nimeenda kule kwa shangazi yako kanitulia nje.
Nini? Wewe kila siku unavurugwa.
Mimi
Haya, kwa shangazi yangu umetoka sana.
nimetoka zangu hapo. Nimefika kwa shangazi, shangazi, naomba wewe unifanyie mpango. Unisainishe, mimi nataka nichukue mkopo, nibadilishe nyumba ile, nifanye guest, tuenjoy mpenzi wangu. Wewe unaona kila siku mimi nikitaka tufanye mabrakenge mpaka nitoe hela huko, sio guest kwa kwetu tunaingia tu.
Yesu! Hivyo una kiti mama? Nakuuliza una kiti mama? Yaani wewe, mimi mpenzi wako nipo. Unaenda kwa shangazi yangu, wewe na shangazi yangu mna hoja gani? Una nini na shangazi yangu? Kilichokufanya wewe uende kwa shangazi yangu ni nini? Mimi si nipo.
Kwa shangazi ana umuhimu kuliko mimi, si ndio?
Yule jua mama, usitaki kukosea heshima ujue.
Sio kukosea heshima. Wewe unaona wewe ndio unanikosea mimi heshima. Mimi mpenzi wako nipo, kwa nini usingenishirikisha kwanza mimi afu uende kwa shangazi?
Ah, poa. Au nifanye mteleza. Nisamehe mimi. Piga hata kofi, pige.
Nikupige vipi?
Tena hata kofi leo.
Mko hapa tu discuss mambo ya hela hapo, umeongea hela.
Mimi
Sasa sikiliza. Kuhusu swala la mkopo wako, kwani usiongee na baba?
babangu mimi nimeamua kumcrash kwa sababu baba ana tamaa.
Ehe.
Inawezekana akafika pale akasaini hela yake akataka tufanye jambo lingine. Mimi nataka niweke gesi tu enjoy. Wewe na hao tunaenda kutoa hela gesi nyingine. Nikipiga pale nimepasua nimeweka, tulikuwa tunaingia wenyewe bila kutoa, tunaenjoy babu wangu, au wewe unaona mimi nakosea?
Basi sawa, mimi nitakudhamini. Tutaenda sisi wote. Kwanza unaenda kuchukua mkopo wapi? Mimi niko tayari twende tuchukue mkopo, lakini wewe wako ufanye mambo ya kipuuzi.
Oh!
Ufanye kweli uniambia.
Wewe ulitaka unitolee kweli mkopo?
Mimi naenda ndio na si mpenzi wangu nakupenda.
Basi limeisha hilo. Mimi mkopo sawa kwa kujitolea, na mimi nilijua tu kama wewe unaweza ukanitolea mkopo, lakini mimi tayari unajua tembo. Sio Harmonize, useme eti tembo Harmonize.
Yule si rafiki yako yule.
Yule kaiga tu majina ya watu, tembo sio Harmonize. Kuna mwanangu mimi. Tembo mbaya, yaani huyu ndo kama kankonga kake. Kilopolopo. Kakubali ule. Kaniambia basi mimi nitakusaidia kupigia nyundo pale, wekea dole, utapata maokoto. Kwa hapo relax.
Basi sawa. Sasa ule wako niangushe. Unajua mimi nakupenda.
Ukianguka mimi sina kuangukia.
Basi sitaki.
Kwani mimi nikikuangusha kuna jambo gani?
Oh.
Oh, jamani huyu mtoto cheupe.
Nini?
Wewe mziki nao. Wewe sikujua mziki wako wewe. Masabu. Mimi nimekubelieve, sio kunipenda.
Nakupenda.
Wewe unanipenda. Nimebelieve mimi. Believe.
Wewe tena.
Sikubelieve wewe. Kitoto cha cheupe. Niko shaga. Kwa nini usijinifuate toka kipindi nasoma?
Wewe unataka unipe kesi.
Kesi.
Sasa uko unasoma si wanafunzi.
Ndani uje.
Narudi mwanangu. Mbona hivyo?
Na hasira kali.
Sijakuzoea hivyo, nani kakuuzi? Nani kakuuzi?
Kwani wewe shangazi? Hivi unanipenda kweli mimi lakini?
Nakupenda mwanangu, na ndio maana niko na wewe mpaka leo.
Simaanishi hivyo. Hivi nikiwa mimi na tatizo au na jambo, utashinda kunisaidia?
Nakusaidia tena kwa moyo mmoja.
Sasa kama ndio hivyo, mbona umeshindwa kumsaidia rafiki yangu Mtonga kabisa wa karibu? Mpenzi wangu kaja kuomba msaada hapa, mwisho wa siku mmemtimua, mmejibizana maneno machafu. Yaani
Yaani mwanangu, kote huko unakozunguka kote hujaona mwanaume, umemwona yule mlevi. Eh? Eti hujamuona mwanaume huko, umeona mlevi yule?
mimi nampenda yule mtu shangazi. Wangapi wapo na maisha yao huko wana kila kitu wanachotaka lakini ndoa zao hazina amani.
Mwanangu, ndio nilivyokulea hivyo? Kweli mwanangu, urembo wako wote huu kweli ukapoa kwa yule mlevi kweli?
Tatizo sio urembo shangazi. Tatizo kama mimi mtu nampenda, huwezi kunichagulia mwanaume wa kuishi naye au awe vipi au ana muonekano gani. Ile ndio mimi naenda kuishi mimi. Kwani wewe ulichagua mwanaume? Si mlipendana kwanza ndipo mkaja kwanza kujenga maisha.
Mawe.
Na wewe kafanyaje?
Wewe mtoto, nenda bala.
Sijapenda bwana tabia yako. Mimi hata nampenda.
Sasa sikia nikwambie.
Nampenda na kumwacha simuachi. Kama hutaki haya hata mwenyewe nifukuze nitoke kwako.
Wewe mtoto, unanikosea adabu mimi. Wewe kaka wangu wewe. Ni nini hiki? Kosa wangu nini mimi? Yaani mtoto wangu kumtakia mema leo hii ananiona mbaya. Nimekosa nini? Oh, dunia hii ndio jamani.
Eti sisi usitukwani pambazuka jiko hajilala huko.
Sasa wewe unanitoa kule mbio mbio mpaka kunileta huko.
Na afadhali wewe sehemu ambayo kidogo na watu umeleta kule mjumba. Je, unataka kunibaka au?
Yesu! Ndugu wangu mbona kama umevuruga? Yaani mimi nikubaka wewe?
Kaka, zungumza, nimestopisha kule mimi.
Ah! Wewe utakuwa wewe unaangalia movie za kupumbavu, wewe utakuwa unamcheka Adolfu yake Mungu. Unajua Adolfu wewe. Adolfu ananiharibia mdogo wangu wake Mungu.
Yesu!
Sasa movie zake za kupumbavu mimi nitatembea huyo. Ah! Adolfu jawa. Sikiza mdogo wangu. Teke kuwa makini hizi movie unazoangalia. Unajua kuna angalia movie zao, unajua wanachanganya na mambo yako mbavu ndio inakuharibu wewe. Yaani mimi kubwa wewe.
Sasa sikiliza. Unajua tunakaa tu hapa tuelewi. Umeona? Alafu uniambie zungumza kitu ulichonitia. Twende kwenye pointi yako. Kitu gani ambacho ulichonitia? Why ni why TV yangu? Ni why CD yangu? Nimekodi 500.
Sikiliza. Wewe kwanza kamanda. Kama mimi mwenyewe.
Ndio.
Sawa? Wewe damu yangu, ziwa langu mimi. Kuliacha kukupa wewe mimi si kwamba nimefanya makosa. Ilibidi ningekuwa nanyonya mpaka leo.
Wewe Mungu. Wewe Mungu. Wewe Mungu. Wewe mimi lini umenipa ziwa lako?
Yule mama yako yule mimi si ndo nimekuachia wewe ziwa.
Ah, kumbe ziwa kwa mama.
Sasa.
Sasa kama umeniacha ziwa lako ndo kanajiuliza hapa ziwa lako lini umenipa nimenyonya?
Kwa hiyo wewe mjanja kama mimi. Blokadia na wewe blokadia, sawa?
Eh.
Umepata?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitachokifanya, wewe inabidi uige. Unaelewa? Sikiliza. Wewe kamanda. Blokadia kama mimi.
Ndio.
Kaa hivi, kaa hivi, kaa.
Ndio. Mimi nakaa.
Sasa umeona kidali tu. Mimi nakukubali. Yaani wewe kwanza mna mtu nakubali nyumbani kama wewe nakuelewa. Blokadia. Sikiliza. Nakuaminia ndio maana nakupa mchongo.
Alidilete.
Hao wazazi hawa tusipoangalia yatayumba maisha. Mimi nataka ujue maisha yangu wewe, mimi ndio uniangalie yaani kwa jicho la tatu. Hilo la tatu sitaki unionyeshe. Nenda ndani. Sasa hivi. Bwana.
Nikajua ndio ushamaliza, mimi niende ndani.
Shawa za TV. Aya, nakuruhusu uende ndani. Kachukua hati. Nakusubiri hapa. Nakusubiri hapa sasa hivi. Kachukua hati ya nyumba.
Wewe akili huna.
Unajua bwana.
Ndugu yangu wewe umerogwa. Tena kule kuroga kwako, umerogwa na message.
Au sio?
Ile message kabla haijafika kwa mtu ambaye anataka ifike, basi pale mtu akafuta.
Bwana.
Kwa hiyo uko huna bogazi, huna hapa, huna nyumbani, unachukua pesa wala mfukoni. Ndugu yangu, hilo swali haliwezekani.
Unajua unanifelisha.
Sio la kufelisha, wewe ndio unataka kunifelisha mimi. Haya, ukeuza mimi TV naangalia nakaa wapi?
Ah, kumbe tatizo lako hilo.
Eh?
Sikiliza. Kuhusu TV ondoa shaka kabisa.
Sawa, ila sasa haiwezekani, haitowezekana kamwe mimi kukupa hati.
Tulia. Ngoja ngoja. Ah, hii. Kwa wewe ile guest nikishaitengeneza sasa, umeelewa? Wewe hapo nakuweka pale wanapoingilia watu pale, ile wanalipa maokoto yao. Umenipata? Pale nakujazia misidiko. Flat screen kama kawaida, afu za maadili maadili na kuweka wewe ndio unakuwa unaangalia.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi naenda. Sawa, unataka hati?
Yeah.
Unataka hati? Sasa nisubiri hapa. Nenda kumuita baba na mama kubebele hata kuletee.
Na usishe wewe, ushe wewe. Mtoto huyu lana. Mimi ni mpamwa. Wazazi sasa tena wanene. Ha? Huyo hizi akili za kudownload hizi yake Mungu, unajua mitandao inaharibu. Ndio ndugu wangu, kumbe.
Mulumu wawa, mulumu wa, mulumu wa, mulumu wawa. Moyo wa
Mama, shikamoo.
Vipi?
Safi.
Mbona hivyo sio kawaida yako? MTV umewacha ndani unaganda tu, umeme unaisha. Umetokea wapi? Mbona sio kawaida yako?
Na rafiki yangu Akapita hapa akaniita, bwana kijoka kijoka kijoka, kaambia oyo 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 njoo. Mimi nikanyanyuka zangu nikaenda kule bwana. Nilivyoenda zangu kule, tupiga piga story mbili tatu. Nikaona bwana, nikamwambia kuna mzigo wangu nimeacha, mafu ile unajua ile movie mama ni mpya. Nikasema basi ngoja niende. Sawa. Na mimi nikanyanyuka kweli na wahi kurudi ndio maana ukuta hapa. Haya mna shida mamangu lakini.
Ni kweli unayoongea?
Haki ya Mungu.
Naomba ongea ulipotoka.
Ah. Kako kapita hapa kwa ananiuliza, ananiita. "Hey, kijoka kijoka kijoka," nikamitikia mimi huyo. Nikanyanyuka nikastopisha nikaenda. Ananiambia kule kuna msaada. Msaada gani? Kwamba kuna paka bovu limekufa, lilivyokufa linafanya
Paka?
Paka limekufa pale mtaa pili pale, basi mtaa utakapo nanuka, kuna nuka pabaya. Umeona eh? Basi ya kufanya mimi kaifamia bodyguard Sterling, nikaenda nikachukua chepe, nikafukia, nikafukia, nikamfukia na yule paka. Kidogo sasa hivi wanapumua, wanakula vizuri.
Wewe muongo wewe.
Haki ya Mungu mama eh.
Wewe unanidanganya. Naomba ongea ukweli, umetokea wapi? Ninachotaka ukweli tu, uniambie umetokea sehemu gani?
Yaani mimi
Nakujua vizuri wewe. Ah, umetokea?
Mama, nisikilize kabisa. Sawa. Wewe ndio unajua mimi nilipotoka. Hakuna mtu mwingine wote anajua kama nilipotoka.
Mimi najua eh.
Sawa. Ehe, kwa sababu wewe sio mama yangu, wewe sio mama yangu. Wewe sio mama yangu, wewe sio mama yangu.
Naomba ongea ulipotoka.
Hospitali ya Temeke.
Yesu. Hospitali? Unaumwa?
Ah, hadi hospitali ya Temeke naumwa. Wewe si ulinitoa hospitali ya Temeke ukanileta hapa. Mimi hapa nimetoka.
Wewe mimi naomba ongea ukweli, umetokea wapi? Sitaki kunieleza habari ya nini wala nini. Humu ndani utakuwa ulali na ile TV naivunja vunja kila kitu chako mle ndani. Na misidi yako naangalia. Naomba uniambie umetokea wapi?
Yaani mama nimetoka hapa mimi muda ule pale kakangu aliniita. Kuniita kakangu basi ndio nikaenda Jumba Bovu. Tukaenda kufanya mazoezi yale. Sasa zile kaka wewe mdogo wangu vipi? Ikiwezekana zile CD sasa hivi tukachukua CD mpya. Nikamwambia haina shida, ndio nikatoka nikarudi hapa mama kwako.
Wewe uchukue CD ndani. Naomba ongea ukweli, umetokea wapi? Bila hivyo nitaenda kuvunja kila kitu ndani.
Mama hapo ndo muda wote tunakaa mimi.
Na kuvunjia kila kitu unachotizama humo ndani. Yaani navunja kila kitu, TV kuanzia madeki humo ndani yote navunja.
Hayo maswala ya kuvunja pale zile CD mama. Sawa? Ni sasa kama umenipiga mimi. Kiukweli mimi ngoja nikwambie ukweli mama. Mimi bwana hapo sasa hivi nimetoka Jumba Bovu.
Haya umetokea. Jumba Bovu umefanya.
Ehe. Kakaangu akaniita hapo, bwana mdogo wangu njoo. Nikajua kuna jambo la maana, njoo kutuchukua hela, nikamwambia sawa. Nikatoka tii mpaka Jumba Bovu. Kufika Jumba Bovu, sawa, kakaangu anaanza kwambia wewe kama kanga mara nikakanga mara kweli kaa hivi, nini kakaa hivi. Mimi kakako spavu. Sawa, nikamwambia sawa kaka, wewe uko vizuri. Sasa nini kaka? Wewe sasa bidi mimi tupate minyela. Ile nyumba ile bila kuweka gesi tupate hela. Nikamwambia ile gesi ukiweka upati hela, kwa sababu je ukiweka gesi mimi naangalia wapi TV? Eti mama, eti sasa ehe. Sasa haya, mimi hapa nikakata katu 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 katu. Umeona? Nikamwambia nenda kuangalia TV yangu. Basi mimi nakutuma uchukue CD yako ulete. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Unajua mimi na CD zangu kama vile umenipiga jicho langu.
CD
Eti nipeke CD Jumba Bovu eti tukacheze kile na nini cha kurushiana.
upeleke CD.
Nikamwambia mimi nishakuwa sasa hivi na ndevu. Umeona? Mpaka nenda mdogo wangu sasa hivi anakuja. Sawa, mdogo wangu anataka nimle mwenyewe. Oh basi nakutuma kitu kingine. Ah, nitume. Nenda ndani kwa mama. Sawa, uko na mama hayupo, nenda ndani, eti kachukue tuje.
Kachukue nini tena?
Ndio nisikilize basi. Nikachukua basi nikamwambia sawa, nini? Oh, ukifika pale angalia angalia ukuta mikaratasi tu yote beba lete kwa. Nikamwambia kwa mama pale makaratasi mengi, madaftari yangu ya shule yote yako kwake.
Karatasi.
Kama daftari kuna kitu imeandikwa eti juu kimeandikwa hati ya nyumba.
Hati?
Eti.
Kwa hiyo umechukua umepeleka huko?
Nielewe basi.
Umechukua?
Sijachukua, nimekwambia nimekataa kata.
Umefanyaje?
Sasa mimi ndo saizi hapa, ndo narudi hapa. Shida yangu ni huko nje kukwambia kaka anataka kuja kufuata hati.
Ha!
Eti anitumia nenda basi mimi nikamwambia sababu nikamzuga tu, nitakwenda kuchukua. Mimi siwezi nikachukua.
Yaani ukichukua ile hati ndani umpelekee yule. Ukichukua mtaama humu ndani.
Mama
Nakwambia mtaama leo hamlali hapa.
mama mimi sijachukua. Ndio kwanza nakwambia yeye kaniita sasa ndo narudi hivi. Umeona? Ananibembeleza mimi nikasema basi naenda kumwambia mama, mimi mwenyewe bado nahitaji kuja kumlea mdogo wangu. Ni wewe sasa nimeenda mdogo wangu sasa namlelea mdogo wangu nyamaza. Anafukuza haya ukijifungua mama, ukinifukuza mimi yule kashalewa kuwa mlevi. Na nani atakusaidia kulea mtoto mama yangu? Baba yenyewe angalia toka asubuhi alivyoondoka mpaka leo hajarudi hapa.
Ni watoto jamani.
Mama mimi sijachukua. Yeye naye akija mama hilo swala mimi ya kuniambia sijui uniame kisa hati mkibiana mtajua wenyewe. Mimi niko ndani.
Leo hamlali leo. Subirieni. Nyie mnataka mnipe janga la moyo, sina hata raha humu ndani. Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Na baba yenu hayupo, ngojeni arudi.
Hawapendi niwe pono ukimbiza upepo kamfanya mfeto. Eti sishiwi vituko yani pombe tukiliko hadi nalala huko huko.
Sasa mnipe pressure tu humu ndani. Sina hatara. Ngojeni mwenzenu arudi.
Hawapendi niwe pono ukimbiza upepo kamfanya mfeto. Eti sishiwi vituko yani pombe tukiliko hadi nalala huko huko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko.
Nikufokoe.
Mudumu we, nimelewa pombe leo napiga mbali. Mudumu we, nimelewa pombe leo napiga mbali. Mudumu we, mudumu we, mudumu wewe. Mudumu we, mudumu we, mudumu wewe. Moyo wa mtu kichaka, umwache fanye nachokitaka, akwani hakuna tachokipata. Tajiri yake mwali mzizi utakasali, kujipula shombo shombo mlevi yake pombe. Tajiri yake mali mzizi utakasali, kujipula shombo shombo mlevi yake pombe. Utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo. Oh, cocktail mchanganyo unafeli, cocktail umechanganya unafeli, umetaka mitembee baiskeli. Hawapendi niwe pono ukimbiza upepo kamfanya mfeto. Eti sishiwi vituko yani pombe tukiliko hadi nalala huko huko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko. Mbali nilikotokea na nene nifoka, nimetaka mwenyewe foko foko foko.
Nikufokoe.
Mudumu we, nimelewa pombe leo napiga mbali. Mudumu we, nimelewa pombe leo napiga mbali. Mudumu we, mudumu we, mudumu wewe. Mudumu we, mudumu we, mudumu wewe. Moyo wa mtu kichaka, umwache fanye nachokitaka, akwani hakuna tachokipata. Tajiri yake mwali mzizi utakasali, kujipula shombo shombo mlevi yake pombe. Tajiri yake mali mzizi utakasali, kujipula shombo shombo mlevi yake pombe. Utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo, utanibeba leo mama Musa, utanibeba leo. Oh, cocktail mchanganyo unafeli, cocktail umechanganya unafeli, umetaka mitembee baiskeli, cocktail umechanganya unafeli, cocktail umechanganya unafeli, cocktail umechanganya unafeli, umetaka nitembee baiskeli. Yule mama kajitupa na kilima, yule mama kajibwaga na kilima, yule mama kajitupa na kilima. Chanua tena, kichanue, kidondoshe wanangu we kichanue, chanua tena, kichanue, kichanue wanangu we kipanue, kitanda.
Ni wewe huyo.
Sasa bwana.
Maana sikia? Ni wewe huyo.
Sasa bwana Mungu, ndio nini sasa hiyo? Mimi nimefika hapa. Wewe una kazi ya kujipiga mapicha tu.
Maana yake niko ofisini kwangu. Na kila kitu sasa hivi ni mtandao.
Sawa.
Kwa hiyo hata sisi shughuli zetu tunazozifanya tunazifanya kwenye mtandao. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo wewe zungumza na kusikiliza.
Sasa unajipika mapicha hayo. Mimi nimefika hapa.
Wewe inakuuma nini?
Yesu.
Wewe mimi nikijipiga picha, wewe kinakuuma nini? Nini kinakuuma wewe?
Nimefika, nisikize kwanza.
Sasa hivi kila jambo kwenye mitandao babu, kama hujui. Si hata sisi wataalamu sisi tunafanya shughuli zetu kwenye nini? Kwenye mitandao. Na watu wengine tunawatibia kupitia mitandao. Sasa wewe ukizungumza mimi ninakusikiliza na ninakuelewa. Sawa? Hii simu sio kwamba inakusikiliza au inakuelewa. Haya, naweka chini. Zungumza sasa.
Swadakta. Bwana Kimwaga, mimi nimekuja. Mimi bwana, hapo nyuma kuna kakijana nilikutana nako.
Nyuma wapi?
Si mambo yaliyotokea nyuma kule? Sasa yule kijana alikuwa ni mlevi.
Sawa.
Unaona? Bwana Kimwaga naye bwana. Yule kijana bwana anakunywa ni hatari. Sijawahi kuona katika vijana ambao nilikutana siku ile, yule kijana ni namba moja. Lakini alichonisikitisha ni hicho kimoja. Kwanza nataka umwangalie yuko wapi, ili ukishamwangalia sehemu aliko. Yule bwana tulizungumza naye dili.
Maokoto. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Tumwangalie sasa.
Yuko wapi?
Yuko wapi? Tukishajua aliko, mimi ndo nifanye kumfuatilia.
Kumbe na wewe unataka hiyo riziki.
So dakta. Nikishajua aliko.
Sawa. Sasa huo mkoba mbona utuliu?
Sasa huu wewe achana nao. Huu hauhusiani na wewe.
Sababu unaona unahamahama, umekuja huku unaenda kule, unakuja huku unaenda kule.
Bwana wewe achana nao. Tumwangalie kwanza.
Sasa hilo jambo ulileta hapa kwa Kimwaga hilo limeisha.
Sawa?
Mimi Kimwaga sijawahi kushindwa na jambo dogo dogo. Haya mambo madogo madogo wananijua.
Sawa?
Jinsi ninavyowafanya.
Sawa?
Nawafanya vizuri mpaka wananielewa.
Yesu. Sasa ndio maana niko hapa.
Kwa swala la kumwangalia huyo mtu linawezekana, ila kitu hicho kimoja.
Ndio.
Maokoto yapo. Hamnaga kazi ya bure. Hizo ni kauli zetu sisi wataalamu. Sawa eh?
Sawa.
Nashtuka nini sasa? We kweupe jua linazama tunazidi kupotea. We kweupe jua linazama tunazidi kupotea. We kweupe jua linazama tunazidi kupotea. Kimwaga pe jua linazama tunazidi kupotea. Tulia mbwa wewe. Unashtuka nini sasa? Wewe umekuja kwa mganga? Wewe una shida zako? Umesema tumwangalie huyu bwana yuko wapi.
Naam.
Sasa kinachokushtua wewe nini? Hapo kuna moto, umekalia moto? Au pana washawasha?
Yesu.
Eh? Huyu bwana kakimbia.
Yuko wapi?
Huyu bwana ninavyomwangalia hapa hayupo kabisa katika mji huu.
Yuko wapi?
Subiri basi, mbona nitawaza sijamaliza haja wewe? Mimi sijamaliza kunya, wewe unanitawazaje? Ngoja nisikilize ninavyokuambia ndio unielewe. Sawa, huu mkubwa wewe. Sawa? Nyoko, nisikilize. Huyu hayupo hapa.
Yuko wapi?
Kwa mjomba wake.
Wapi?
Kijiji cha tatu kutokea hapa. Hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu ndio yupo.
Sawa. Wapi sasa?
Kwa mjomba wake. Nimesema yupo wapi?
Kwa mjomba wake.
Sio kwa mjomba wake.
Wapi?
Kwa mjomba wake.
Kwa mjomba wake.
Na nikiangalia hapa kweli huyu bwana maokoto yapo, anayo.
Sawa sawa.
Na ukichelewa Ili jambo linafanyika na wewe upate hata 100. Kwa cha kufanya wewe ni kumfuatilia.
Sawa?
Ili hii ile ikipatikana na wewe upate.
Wapi sasa?
Kwa mjomba wake mbwa wewe, elewa basi.
Sawa sawa.
Kwa ukienda pale ukimuulizia jinsi alivyo utaelekezwa kwa mjomba wake ni pale. Umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Nimesemaje?
Niende kwa mjomba wake.
Kwa hiyo bwana mkubwa ndio hivyo.
Sawa.
Ila hakikisha mimi nimefanya kazi ya bure. Umesema huna hela, tulia.
Kuhusu hela usijali. Kuhusu hela mimi nikifanikiwa tu nitakuletea.
Sasa wewe jifanye mjanja. Wewe jifanye una akili nyingi. Nenda alafu uje unizunguke. Umepaona hapo kwenye kifua chako? Hapo unaweka manyonyo ya kina mama yale nyoko ndio.
Kimwaga?
Ndio. Kwa mimi nifanye kazi ya bure? Una wazimu nini? Wewe nenda. Hakikisha maokoto yanayopatikana wa kwanza ni hapa kwa Kimwaga. Ila bila ya kusahau, nakupa na namba ya simu.
Sawa.
Ili ukienda huko, sawa?
Ya nini sasa hivi?
Kwani namba ya simu inakuwa ni ya nini? Yaani maana yangu nakupa hii namba. Umtafute mpaka umpate. Yuko kijiji cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Ukimpata tu hakikisha unaniendea hewani.
Sawa.
Unanipigia simu. Kimwaga, huyu bwana mkubwa yuko huku, nakuja.
Vipi kuhusu hivi? Vitambaa?
Hivi vitambaa vinaondoka hivi. Mimi Kimwaga natembea na vitu vyangu kichwani. Hivi vitambaa vinahamishika, ofisi inahamishia huko huko walipo huyo mbwa mwingine.
Yesu!
Mbavu.